Na Fadhili Mtavangu, Jenafa TV. Leo tukaone mataifa 10 yenye nguvu zaidi duniani. Kwanza tujue silaha zao na vigezo vilivyozingatiwa kuyapanga katika top 10. Katika kufahamu taifa lipi lina nguvu zaidi duniani na lipi halina na nini, wacha tufahamu kwanza silaha kadha wa kadha zinazowapa nguvu mataifa hayo, ili baadaye nitakapokuwa naeleza kitu uwe unanielewa nikisema hiki namaanisha nini. Hiyo unayoiona ni meli ya kivita inayobeba ndege. Lakini pia tunaposema ndege za kivita tunaongelea ndege hizi hapa zenye uwezo wa kufanya maneuvers, kujizungusha na kujigeuza katika anga kwa namna mbalimbali. Hapo ndio nitakuwa namaanisha ndege za kivita. Naposema meli za kivita namaanisha meli kama hizi hapa ambazo zina uwezo wa kukimbia kwenye maji lakini kubeba makombora makubwa kabisa. Nitakapokuwa nasema helikopta za kivita au attack helicopter ni hizi hapa ambazo zinaweza kupakiwa na jeshi lakini pia kupakia makombora na kufanya mashambulizi. Ndege za masafa marefu za kutuma mabomu au bombers, naongelea ndege zinazotembea anga za juu kabisa hizo, alafu zinakuwa zinatuma mabomu. Kisha naposema meli manuali ya kubeba ndege za kivita, naongelea meli kubwa yenye uwanja wa ndege juu yake kama hiyo, ambapo ndege mbalimbali zinakuwa zimepaki zaidi ya 100 kama unavyoweza kuona ndege zaidi ya 100 zinakuwa na zina uwezo wa kutua na kuondoka katika meli hiyo, wakati meli hiyo itakuwa ikiendelea kutembea katika maji. Kwa hivyo kama wanapigana na taifa fulani, wanaweza kulisogelea taifa mpaka eneo la jirani kabisa na kisha wakalitandika taifa husika, mambo yakawa matamu. Nikisema nyambizi na kuwa naongelea meli inayotembea ndani ya maji kama hiyo, unaweza kuona inavyotembea ndani kwa ndani kwenye maji, na maana kama adui akija, basi mambo yatakuwa ni hatari kwake, kwa sababu atashtukia akitunguliwa na makombora makubwa ambako hatojua yametokea wapi na imekuwaje kuwaje, ila tu atajikuta ametunguliwa na makombora hayo na mambo yatakuwa ni mazuri kwa mtu mwenye nyambizi ya kivita ambayo mataifa ya Afrika hakuna hata moja yanayomiliki, wala manuali za kubeba ndege za kivita hakuna, na ni nchi sita tu duniani zenye manuali za kubeba ndege za kivita. Unaweza kuona kiasi gani teknolojia ni kali, lakini pia satellites katika anga za juu ni kitu kingine kinachotumika katika kumonita ndege zinazopita katika chini ya anga, kumonita makombora yanayopita na kuyaongoza makombora. Kwa hivyo nchi zenye kumiliki satellites katika anga za juu zinakuwa kwenye advantage. Lakini hapa sasa tuangalie vigezo vilivyozingatiwa katika kuhakikisha kwamba taifa fulani linapewa namba moja. Kwanza ni silaha zake hasa anazotengeneza mwenyewe, lakini pia zile za kununua. Pili ni sayansi na teknolojia ya taifa husika, inaangaliwa katika kurenki. Tatu ni idadi ya wanajeshi katika nchi. Nne ni uzoefu wa nchi katika vita. Tano ni uchumi na bajeti ya ulinzi ya nchi husika. Sita ni marafiki au nchi zinazompa nguvu taifa husika, yani kama NATO, Shanghai Cooperation Organization, BRICS na kadhalika. Saba ni silaha za kipekee za maangamizi kama silaha za nyuklia na silaha za mionzi. Nane ni uwezo wa idara za kijasusi za nchi husika, kwamba nchi husika ina idara za kiintelijensia kama CIA, FBI, KGB, FSB, MI6 na Cisco. Hivyo ni vitu kadha wa kadha ambavyo vinaangaliwa. Alafu tisa ni historia au uzoefu katika vita wa nchi husika. Nchi husika imepigana vita ngapi, imeshinda ngapi hapo nyuma na sasa, na imekuwaje katika vita vingi ambazo yeye nchi husika amepigana. Baada ya hapo, wacha tukaone sasa listi yetu. Listi yetu inaanza na taifa namba 10, Israel. Nambari 10 inashikwa na nchi ndogo ya Israeli. Nchi hii ina wanajeshi 173,000, jeshi la akiba wako 462,000. Bajeti ya ulinzi ni dola bilioni 21, chopa helikopta 156, vifaru za kivita 2768. Haina manuali ya kubeba meli za ndege za kivita wala manuali za maangamizi, ila manuali ya ulinzi na makombora ziko 6 na nyambizi 6 na hana kingine zaidi ya nyuklia. Kisha Italy anashika nambari 9. Idadi ya wanajeshi ni 320,000, jeshi la akiba 46,000.
Bajeti ya ulinzi kwa nchi ya Italy ni dola bilioni 34, vifaru za kivita 586, ndege za kivita 758 na chopa 423, helikopta za kwenye manuali 3, manuali za maangamizi 4, manuali za ulinzi na makombora 13, nyambizi za kivita anazo 6 na hana nyuklia. Kisha anafuata Uturuki, nchi inayotekeleza mradi wa SGR Tanzania, treni za umeme. Wanajeshi 415,000, la akiba jeshi wako 185,670, vifaru za kivita 3778, bajeti ya ulinzi dola bilioni 23. Ndege za kivita 1007, manuali za kibeba meli za kivita hana ila chopa 445, manuali za maangamizi 16, nyambizi za kivita 13 na hana silaha ya nyuklia. Ndugu mtazamaji, nilikwambia ukariri silaha ninavyozitaja mwanzoni pale. Nambari 7 ni Ufaransa. Wanajeshi 205,000, jeshi la akiba 195,770, bajeti ya ulinzi dola bilioni 59, vifaru vya jeshi 467, ndege za kijeshi 1282, chopa helikopta 624, manuali kubwa za ndege za kijeshi 1, manuali za kivita zenye makombora 11, manuali za ulinzi na maangamizi 11, nyambizi za kivita 10, na pia ana silaha za nyuklia bwana Ufaransa, akifuatiwa na Ujerumani, German. Huyu bwana idadi ya wanajeshi ni 480,000, wanajeshi wa akiba ni 2,300,000, bajeti ya ulinzi ni dola bilioni 43, ndege za kivita ziko 1451, chopa za helikopta 674, vifaru za kivita 3284, akiwa na manuali moja kubwa ya kubeba ndege za kivita na manuali 13 za maangamizi, manuali ya ulinzi na ukombola 13 na nyambizi za kivita 15 na ana silaha za nyuklia. Namba 5 ni Uingereza, United Kingdom, ana wanajeshi 156,000 na jeshi la akiba wako 194,000. Bajeti ya ulinzi ni dola bilioni 61, vifaru za kivita 427, ndege za kivita 897, chopa za helikopta 352, akiwa na manuali moja ya kubeba ndege za kivita, manuali za maangamizi 6, manuali za ulinzi na makombora 13, nyambizi za kivita 10 na ana silaha za nyuklia. Nafikiri ningesema manuali za kivita za makombora ulinikariri pale mwanzo, ndugu mtazamaji, inakuwa rahisi kwako. India nambari 4. Idadi ya wanajeshi 1,325,000, jeshi la akiba 2,152,000, bajeti ya ulinzi dola bilioni 114, vifaru za kivita 6484, ndege za kivita 2086, chopa za helikopta 678, manuali mbili kubwa za kubeba ndege za kivita na manuali 10 za maangamizi, manuali za ulinzi na makombora 14, nyambizi za kivita 14. Pia ana silaha za nyuklia kama alivyo jirani yake Pakistan, kasoro India na teknoloji. China ni namba 3 anafuatia. Ana idadi ya wanajeshi 2,342,000, kisha jeshi la akiba 2,350,000, bajeti ya ulinzi dola bilioni 229, vifaru za kivita 9170, ndege za kivita 2970, chopa za helikopta 826, manuali za kubeba ndege za kivita kwa sasa ziko 2, manuali za maangamizi 36, manuali za ulinzi na makombora 49, nyambizi za kivita 69, silaha za nyuklia anazo, silaha za mionzi pia anazo na ndio anatengeneza. Umeelewa kuhusu China hapo, tumeingia wenye hadi mionzi. Kisha nambari 2 Urusi, Russia. Idadi ya wanajeshi 771,000, jeshi la akiba 2,311,000, bajeti ya ulinzi dola bilioni 95, vifaru za kivita 16,543, ndege za kivita 3762, chopa za helikopta 1328. Ana manuali moja ya kubeba ndege za kivita kubwa, manuali za maangamizi 18, manuali za ulinzi na makombora 6, nyambizi za kivita 62, ana silaha za nyuklia na silaha za mionzi pia. Kisha tunaingia nambari 1. Nambari 1 unataka kujua ni nani? Ni Marekani. Idadi ya wanajeshi ni 1,423,000, jeshi la akiba 1,212,000, bajeti ya ulinzi ni dola bilioni 727, vifaru za kivita 8965, ndege za kivita 13,444, chopa za helikopta 6084, manuali za kubeba ndege za kivita 10, manuali za kubeba helikopta za kivita 9, manuali za maangamizi 62, manuali za ulinzi na makombora 6, nyambizi za kivita 75. Ana silaha za nyuklia na ana silaha za mionzi pia. Huyo ndo mbabe wa dunia. Kwa mtazamo wako, yupi ni mbabe haswa na unafikiri mataifa haya yanafaa kumiliki masilaha yote haya? Tupe like na subscribe hapa Jenafa TV, tuambie maoni.